Radha ya ndoa, radha ya ndoa. Unajua ndoa bwana ina radha yake moja amazing sana. Ndoa inakusaidia wewe kwanza kuishi kwa utaratibu katika jamii, lakini ndoa inakuhalalisha wewe kwamba sasa umekuwa ni mtu unayetegemewa na watu, lakini pia uwe mwanamke uwe mwanaume, basi tayari umeshajihalalishia kwamba jamani, mimi nimeamua kuishi utaratibu ambao unaniweka huru. Ndoa inakufanya wewe uweze kuongeza thamani yako kwa jamii. Inaweza ikakufanya wewe ukaongeza jambo fulani. Lakini kitu kizuri zaidi ndoa kwa mwanaume, Biblia inasema kwamba apataye mke ajipatia kitu chema. Sasa kitu chema chochote lazima kitunzwe, na bahati nzuri mwanamke anafundishwa upendo. Mwanamke yeye asili yake ni kutii kama andiko lilivyomwandikia, lakini mwanaume ndo anayefundisha upendo. Namna unavyotaka mke akufanyie, namna ambavyo unataka mwanamke aishi, akuweke, na address vipi ni wewe mwenyewe, kwa sababu unavyojipenda wewe na unavyompenda mke, basi unakuwa umejithamini mwenyewe. Tuwathamini wake zetu, watuongezee ladha, tujihisi kufanya maamuzi sahihi kuoa. Unapofanya hivyo unaongeza vitu fulani, mashallah. Unakuwa umekaa ukimtazama mtoto wa mama mkwe tu, mashallah, hana baya mtoto wa watu. Tuze mkeo bwana.